Hapana.
Hakuna mahali Gachagua anapeleka hii Kenya, kwa sababu kama wewe ni deputy president, mimi nilikuwa namsupport, lakini kwa akili yake mbovu ndio imefanya nikasema Gachagua tawe.
Hawa. Hapana, kanyo. Tawe.
Huwezi kuja kutuongelesha lugha ya mama na sisi si wa Kikuyu.
Eh.
Wewe ni deputy president ambaye inafaa utoe speech yako kwa Kiswahili ama kwa Kizungu.
Kanyo.
Maybe Kiswahili hajui.
Hata mimi sijaiona William Samoei Ruto akiongea lugha ya
Kiongea Kikale.
Kikale.
mama.
Hakuna.
Hata akienda Eldoret akiongea lugha ya mama anakalimani na Kiswahili ili mtu mwenye ako Western ajue president ameongea nini.
Yes.
Kwa hivyo mimi niko hapa kuhakikisha kama deputy president mmoja ndiye alikuwa anasema anakabiliana na Raila forever kwa maandamano, alikuwa na nia ya kuua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na saa hii Raila Odinga na William Samoei Ruto wameungana na wameona makosa yake na motion yake iko kwa bunge Tuesday.
Hapo. Raila ndio deputy president.
Wabunge wote mupige mswada ya kusema deputy president must go.
Kabisa aende.
Aende huko Mlima Kenya huko.
Azeke.
Gachagua must go.
Go.
Gachagua must go.
Go.
Gachagua must go.
Go.
Gachagua must go.
Azeke.
Gachagua must go. Hatuwezi kuwa na deputy president wa ukabila wa lugha ya mama
Kabisa.
Bana.
akisimama kuongea anasema Kenya ni kampuni.
Hey.
Ah ah.
Sasa tunataka wabunge wamwimpeach atengeneze kampuni yake Mount Kenya,
Hapo sasa.
Oya.
atengeneze kampuni yake Mount Kenya, aajiri watu wa Mount Kenya kule. Sisi hatutaki deputy president akuja kutuambia ati huyu ako na shareholders, huyu hana shareholders, huyu sijui ako na nini, huyu hana. Mimi nasema kama Nuru Okanga, Deputy President Rigathi Gachagua must go.
Sema Okanga usiogope, tuko na wewe. Eh.
Wabunge wote, hiyo mswada ikikuja kwa meza, no, hakuna complaint,
Eh.
Impeach that guy.
impeachment direct, aende afungue kampuni yake, kwa sababu ametuonyesha yeye anaweza fungua kampuni na andike watu wa Mlima Kenya huko.
Hawa. Kanyo. Yes.
Kwa hivyo Gachagua venye ni mkabila, tunataka deputy president ambaye si mkabila, ambaye anaongea Kiswahili tunasikia,
Hapo. Na Kizungu.
Kizungu.
anaongea Kizungu tunasikia.
Hapo.
Na mimi wanawaambia bila uoga, niliwaambia ya kwamba deputy president Gachagua anajua lugha ngapi?
Mbili.
Mbili. Lugha ya mama na Kiswahili, hakuna lugha ingine anajua.
Kanyo.
Na tumeona, tumeprove kama mzungu ako US anataka kujua Gachagua anaongea nini, anaona Gachagua anaongea lugha ya mama, anashindwa Kenya wanaenda wapi?
Hapo. Ni ukweli. Hakuna?
Huyo ndio deputy president mnataka?
Hatutaki mtu tumekataa.
Tumekataa. Mimi kama Nuru Maloba Okanga naambia wabunge wote, Gachagua aimpeachiwe, aende afungue kampuni yake Mount Kenya, na hiyo nafasi ichukuliwe na Honorable Musalia Mudavadi
Kabisa. Kweli. Immediately.
Mudavadi.
bila kupinga, for purpose, for free, ishikiliwe kwa sababu huwezi wacha kiti vacant.
No,
Hapo.
Hapo.
Vijana oye!
Oe!
Vijana oye! Mtaacha kiti vacant? No.
Hapana,
Mnaweza acha kiti vacant?
hatuwezi. Hatuwezi.
Mnaweza kuacha kiti vacant?
Hatuwezi.
Rigathi must go.
Go.
Rigathi must go.
Go.
Rigathi must go.
Go.
Rigathi must go. Kwa sababu mmenisupport kwa nia moja, nitajua venye nitawapanga.
Hey. Hapa.
Mnajua mimi nataka MCA kule nyumbani.
Hey.
Mnajua nataka MCA kule nyumbani.
Hey. Hey.
Vijana oye!
Hey.
Vijana oye! Vijana power! Vijana ria! Vijana tibim!
Hey.
Gachagua must go! Gachagua must go! Gachagua must go! Na mimi nataka niambie ndugu yangu PK Salasya. Niliona akiwa Mount Kenya akisema ati anaenda kuvote. No, ati Gachagua abaki. Nataka ni address Mheshimiwa PK Salasya, sisi hatuwezi kuwa na deputy president ambaye anaongea lugha ya mama.
Hey, hawa.
Tunataka tukuwe na deputy president anaongea language ngapi?
Mbili.
Kizungu, Kiswahili, na anajali wa Kenya wote.
Kiswahili.
Kiswahili na Oswaya.
Mwisho
Sio Mount Kenya peke yake.
English na Oswaya.
nataka niambie Mheshimiwa PK Salasya ya kwamba Rigathi Gachagua wakati alienda kutafuta bei ya kahawa hakuenda kutafuta bei ya sukari.
Yes. Hey!
Na sisi Waluhya tunaamini kwa miwa, kwa sukari.
Kanyo. Aosa bolanga awo.
Sisi Waluhya tunapanda miwa.
Loma loma sao.
Rigathi Gachagua Wakati alitoka Kenya kwenda kutafuta bei ya kahawa, hakuenda na bei ya miwa,
Na samaki na samaki.
Hata samaki hakuenda.
na pia hakuenda na bei ya samaki.
Ah, hapo kanyi uwe.
Hadi ya kisiagi.
Mjaluo na Mluya, Mjaluo anaamini kwa samaki na omena, Mluya anaamini mahindi na sukari na kuku.
Kanyi. Na mjaluo naamini kwa V8. Kwa V8 pia. Na mjaluo naamini kwa V8.
Mkamba anaamini kwa muthokoi
Na Mercedes.
Na maembe.
Na Mkisii.
na maembe na machungwa.
Na Mkisii.
Kwa hivyo tunataka deputy president akitoka nje anaenda na bei ya miwa, bei ya muthokoi, bei ya maembe, bei ya samaki, bei ya waru, bei ya ndengu, kwa sababu hizi kabila zote ziko na chakula zenye zinaku.
Akanyo. Ehe. Na gari ya V8. Nakula.
Sio deputy president kuchukua anaenda atikuchukua bei ya kahawa peke yake.
Mwesh siku zote. Mwesh. Hey, hawa.
Rigathi Gachagua, lazima utaenda nyumbani.
Whether you like it or not.
Na sisi on Tuesday, on Tuesday, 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 tuko hiyo parliament, tuko hiyo parliament.
Yeah. Tuesday. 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 Kabisa.
Asante, asante, asante.
Uende nyumbani ufungue na Wakikuyu kampuni yako.
Hapo.
Asante, asante.
Asanteni sana.
Wacha hata mimi niongee.
Zege.
Vijana power.